Karibu sana mtazamaji wa Choice Sports TV, karibu kweli kweli. Tunao taarifa kuhusiana na ushiriki wa vilabu vinne kutoka Tanzania kwenye michuano ya Kagame Cup mwaka huu, ambapo Azam, Yanga, Simba pamoja na Coastal Union zitaenda kushiriki kwenye michuano hiyo ambayo itachezwa nchini Tanzania msimu huu. Akizungumza kupitia TVE Tanzania, mtendaji mkuu wa CECAFA Auka Gecheo yeye alisema na kuthibitisha kwamba Tanzania itapeleka timu nne kwenye michuano hiyo ya Kagame Cup 2024 ambayo itafanyika hapa nchini Tanzania, kutokana na mdhamini mwenye haki za matangazo kwa maana ya Azam TV alipendekeza kwamba timu yake ya Azam FC nayo iingizwe kwenye michuano hiyo. Lakini pamoja na yote, sifa za Tanzania kuhosti mashindano ama michuano hii iliifanya iweze kuongezewa timu nyingine tatu, na hivyo sasa kuwa na timu nne kwenye michuano hii. Itakumbukwa kwamba hosti wa mashindano alitakiwa kuwa Sudani, lakini kutokana na hali iliyopo pale basi Tanzania ina hosti kwa niaba ya Sudani. Pamoja na yote, pia Sudani inapeleka timu nne kwa maana timu tatu kwenye michuano hii kwa sababu ina sifa za kuwa hosti wa mashindano haya kwa huu msimu. Kwa hiyo nchi ambazo zimetoa timu nyingi ni Tanzania timu nne, Sudani timu tatu. Itakumbukwa TP Mazembe, Nyasa Big Bullets, Red Arrows nazo zimeongezeka kama timu wageni ambao watakuja kushiriki kwenye michuano hii. Timu nyingine ambazo zitakuja kushiriki ni pamoja na Vital O ya Burundi, APR kutoka Rwanda, El Merreikh, Al Hilal pamoja na Hai El Wadi za Sudan, Young Africans, Simba pamoja na Azam na Coastal Union kutoka Tanzania, Gor Mahia Kenya, Sports Villa ya pale Uganda, JKU kutoka Zanzibar, lakini El Merreikh FC Bentiu ya Sudani Kusini, Nyasa Big Bullet ya Malawi, TP Mazembe Congo, Red Arrows kutokea pale Zambia. Hawa ndio washiriki ambao wataenda kushiriki. Michuano hii ya CECAFA itaanza kulindima Julai 6 hadi 22 mwaka huu, tofauti na awali ambapo ilitakiwa ianze Julai 20 mpaka Agosti 4. Iko hivyo bana, kuhusiana na taarifa ya timu ambazo zinaenda kushiriki huko kwenye Kagame ambayo itachezwa hapa nchini. Kwa hiyo bana, Simba, Azam, Yanga pamoja na Coastal Union kwa mara nyingine tena wanapata nafasi ya kushiriki kwenye michuano mingine. Kwa wana michuano ya Kagame, wana michuano ya Ngao ya Jamii, lakini pia wana michuano mingine ya kwenye CAF Champions na CAF Confederation Cup. Ni timu ambazo zina michuano mingi sana msimu huu, na hivyo bila shaka wanahitajika kusajili sana na kutengeneza vikosi vyao viwe imara kwa sababu ya haya mashindano ambayo yanawakabili. Pamoja na hayo mashindano ya nje, lakini bado kuna michuano ya ndani kama FA, Mapinduzi pamoja na Ligi Kuu nazo zinawakabili, pamoja na Muungano Cup nayo ambayo imerejea. Kwa hiyo ni msimu wa bize kweli kweli kwa timu hizi nne. Hii ni Choice Sports TV, endelea kukaa karibu na sisi, yote ni heri kabisa.